Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi rumi wa ala alihi wasahbihi ajmaini, amma ba'd. Ama baada, watazamaji, wafuatiliaji, walimu wa Nadua Online TV, leo naomba niwafundisheni njia nyepesi kwa ajili ya kuvuta wateja katika biashara yako. Njia hii unaweza ukaitumia kama una kipando labda gari unalifanyia ndio kwenye biashara, ama una jahazi ndio unalifanyia biashara, ama una duka unalifanyia biashara, ama una kampuni yako una nini una nini. Usione biashara ikawa kubwa ukadhania hii dua ni ndogo. Hapana, hii dua ni kubwa kubwa kubwa. Na ukihitaji wateja waje katika sehemu pasipojulikana. Unajua kuna wale wateja ambao mtu anashangaa ni hakukaja kwangu. Kwa hiyo njia zile zipo, unamshangaa mtu akija hapa, mtu wa kwanza kukuamini ni wewe. Njia hii ni njia gani? Ni kuchukua miski, zafarani na maji ya waridi. Sawa eh? Miski, zafarani na maji ya waridi, hiyo ndiyo itakuwa kiandikia chako. Kisha utakwenda katika surati Yasini, iangalie aya ya 50. Sawa eh? Ukishafika ile aya ya 50, iandike yote ile. Sawa eh? Iandike yote mara moja tu. Sawa sawa. Lakini muda sahihi wa kuandika ni muda wa Jumapili saa 1 asubuhi, au jua pale inapotaka kuchomoza kabla saa 1 haijaisha. Ukiweza kupata huo muda, kama utatosha kusomea aya hiyo utaisomea, au hiyo tarasimu yako utaisomea muda huo. Ukishindwa basi utaiacha mpaka itapofika saa 8. Sawa sawa eh? Au siku ya Ijumaa unaweza ukaandika asubuhi ukaja ukaisomea saa 8. Sawa sawa. Kisha utaifanyaje sasa? Utaiandika hiyo haya ya 50 katika surati Yasini, lakini utapomaliza kuiandika utatafuta bukhuri yako mzuri. Sikona ukatumia bani maka au bani kandara au bani mashina au bani dhukura. Maka, kandara au dhukura au yoyote mmoja wapo ukapata, au kama una udi mzuri una manukato mazuri au una ubani mzuri una manukato mazuri, unaweza ukautumia kufanya fusho lako. Baada ya kumaliza kuandika, utahitajika uisomee sura aya hiyo hiyo katika surati Yasini mara 75. Ila utapomaliza kusomea hiyo mara 75, kisha unatakiwa sasa usome surati Al-Qadr mara 100. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, mpaka mwisho katika hiyo aya utaisomea mara 100. Wakati hiyo unaifuza. Ukishamaliza kusomea mara 100, utamwomba Mwenyezi Mungu, naomba unijalie biashara yangu iwe na wateja kama utitiri. Wale wametoka magharibi, wametoka mashariki, wametoka kaskazini, wametoka kusini, wakipita hapa Mwenyezi Mungu wajalie itimaa, wajalie yani kutamani biashara yangu, kuithamini biashara yangu, kuipenda biashara yangu. Wallahi suma wallahi, utashangaa wateja wanakuja kutoka sehemu usiyoitegemea. Usidharau biashara unaifanya. Inawezekana ikawa biashara kubwa. Unasikia wenzetu, mimi nilifanya biashara ya msingi wa 20,000, sasa hivi namiliki 500,000. Mwingine anasema mimi nilianza msingi wa $5, sasa hivi namiliki $200. Kwa hiyo hiyo biashara yako unaweza ukaidharau, ukiitengeneza vizuri na ukamwomba Mwenyezi Mungu na imani, Allah atakujalia na mambo yako atakwenda kuwa mazuri. Sio kama watu hawapendi, unajua hasadi ni nyingi katika huu ulimwengu. Na vile vile hili mvuto unatakiwa uwe unajua. Unawezekana watu wengine wanaanza na mvuto mzuri, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuendelea na ule mvuto. Kwa nini? Kutokuweka kinga katika yale maeneo yao. Kwa hiyo nikushauri, tafuta na njia ya kukinga ile eneo, utaona miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanapozidi kwenda. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV, TV pendwa na TV nzuri kabisa juu ya kuelekeza watu masuala mbalimbali. Kwa wale wanahitaji kupata na vitabu vya Mwalimu Libuka, unaweza kuvipata kwa njia PDF au mbagala za KM, ukavipata kwa njia ya hard copy. Una swali, ushauri na maoni, chukua hizo namba tuweze kuwasiliana. Kitabu kimoja unaweza kukipata kwa shilingi 20,000 tu. Na hichi ipo kabisa miujiza mikubwa katika Surati Yasini. Nadhani ni kitabu ambacho watu wengi wamekisoma, na wewe ambao unatamani kuyajua mengi zaidi, katafute hivi vitabu. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukaenda kujifanyia mwenyewe mambo yako. Lakini unaweza ukapata vitabu 8 au 12 kwa punguzo kubwa sana. Mimi nikutakieni masomo mema na masomo mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.